Kumekuwa na taarifa za kustaajabisha kutoka nchini Zimbabwe, ikiwa ni hivi majuzi tu imetoka kuripotiwa kuwa hospitali moja huko Zimbabwe inatoza $5 ambayo sawa na shilingi 11,195 kwa kila mwanamke anayepiga kelele wakati wa kujifungua. Sasa habari nyingine ya kustaajabisha kutoka nchini Zimbabwe inaeleza kuwa vikundi vya wanawake watemi kutoka nchini Zimbabwe wamekuwa wakiwakamata wanaume barabarani kwa nguvu, wakati mwingine kwa kutumia silaha kama vile visu na bunduki, na kisha kuwabaka ili waweze kupata mbegu zao za kiume. Wanatekeleza tukio hili wakiamini kuwa mbegu hizo zinaongeza mvuto wa kibiashara na bahati. Hii ni imani ya kishirikina ambayo wanawake hawa wamekuwa nayo. Kumekuwa na kushamiri kwa imani potofu katika ukanda huu wa nchi za Afrika, ikiwa ni miaka ya karibuni tu tumetoka kuona sekeseke la mauaji ya albino ambayo ilikuwa ikitokea hapa nchini Tanzania, baadhi ya watu kukosa elimu juu ya albino wakiamini kuwa viungo vya albino vinaweza kuwapatia utajiri, imani ambayo si sahihi, kwani albino ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa hii ya Zimbabwe, wanawake wanawabaka wanaume wakiamini mbegu za kiume zinasababisha wao kuwa na mvuto wa kibiashara, lakini pia zinasaidia wao kuongeza bahati katika maisha yao. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu ili na watu wengine waweze kupata taarifa hii, lakini pia comment maoni yako juu ya kazi yetu ili tuweze kuboresha zaidi kazi ambayo tunaifanya. Asanteni na endelea kuifuatilia chaneli yetu ya Habari Kwanza.